Nchi inaendelea kupata heshima, nchi inaendelea kuheshimika ndani na nje ya mipaka, lakini sisi tunaendelea kuneemeka zaidi. Moja kati ya neema ambayo ametudondoshea ni swala la elimu. Katika elimu ameboresha miundombinu ya shule nyingi sana, ikiwemo shule yetu kongwe na maarufu ya Songea Boys. Tunafahamu mabweni na madarasa na maeneo mbalimbali yalikuwa yamechoka sana, lakini Mheshimiwa Rais alileta fedha ya kuboresha na kukarabati shule hii, lakini pia ameleta fedha ya kujenga bweni jipya ambalo bado halijaisha. Lakini muhimu zaidi, ametuletea elimu bure. Sasa hivi katika wote ambao mnasoma hapa, wanafunzi 898 hakuna ambaye analipa ada. Lakini gharama zile za kusoma kwenu zinalipiwa na Mheshimiwa Rais. Tuna kila sababu ya kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuleta elimu bure. Elimu bure inatekeleza haki za binadamu, kwamba kila mtoto apate elimu pasipo kujali uwezo wa kiuchumi wa mzazi wake. Kwenye hili tupige makofi kumpongeza Mheshimiwa Rais. Kwa kidato cha sita. Kidato cha sita mwaka unaomaliza 2024. Mlianza 280. Leo mnamaliza 274. Wenzetu sita hawakuweza kuimaliza safari hii kwa sababu mbalimbali. Amesema mkuu wa shule, wapo ambao wamehama kuhamia shule nyingine, wapo ambao waliacha wakaenda kwenye vyuo mbalimbali, na wengine kwa sababu nyingine mbalimbali. Sisi ambao tumefanikiwa kumaliza miaka miwili ya kitaaluma hapa Songea Boys, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ni safari fupi lakini ni ndefu. Ni safari nyepesi lakini ni ngumu. Lakini ni safari muhimu zaidi kwa sababu ndiyo daraja la kutoka kwenye elimu ya sekondari kwenda kwenye elimu ya juu. Miaka hii miwili imetuandaa kuvuka hilo daraja vizuri zaidi. Miaka hii miwili imetuandaa kusema tumekaa hapa, tumepata nini? Tumepata nini katika EK? Tumepata nini katika taaluma? Tumepata nini katika michezo? Muhimu zaidi, tumepata nini katika nidhamu? Kwa sababu nidhamu ndiyo nguzo ya hivyo vyote. Unawezaje kwenda juu katika mafanikio? Inatokana na nidhamu. Nidhamu yako binafsi, nidhamu ya kitaaluma, nidhamu ya kuheshimu wengine na mazingira ambayo unaishi. Hilo ni msingi zaidi. Hivi ili mjue safari ya kitaaluma haina njia nyingine zaidi ya kusoma. Hakuna ambaye genius. Kama wewe genius, kaa nyumbani kwako, afu njoo siku ya mtihani tuone kama utafaulu. Lazima uzulie darasani, ufundishwe na walimu, ufanye homework, ujisomee, ufanye discussion, ndipo tukuseme wewe ni genius. Naamini ninyi kidato cha 4, kidato cha 6 mmejiandaa vizuri kufanya mtihani na kuongeza idadi ya division 1 katika mtihani wa mwaka huu.
Means knowledge. Naomba sana msituache kinyuma. Mheshimiwa mgeni rasmi, napata kwako mwenyewe kwa upekee sana. Kwanza kwa vile ulivyoitikia mwito wetu, mwaliko wetu, uliitikia very positive. Tukaona tuna kila sababu ya kufanya mahafali hii na haitakiwi kuahirishwa kwa namna yoyote. Ulikuwa chachu wa kufanikisha mahafali hii kufanyika. Ndugu mgeni rasmi, wewe pamoja na kusoma hapa, you are among the role model.
Ulifanya vizuri sana wakati unahitimu kidato cha sita shule hii. Tulijiona tuna deni siku zote kufikia pale ambapo wewe ulifanya. Angalau mwaka juzi tulipata mwanafunzi Hamza Ngose, yeye alipata wanga ya pointi 3, alikuwa anatoka combination ya HDK. And good thing alikuwa ni mwanafunzi mwenye ulemavu. Yuko pale chuo kikuu anaendelea kusoma. Hiyo yote walikuwa wanaimba kufikia lengo ambalo wewe, kufikia ndoto ambayo wewe uliifikia ndani ya shule hii. Tunakushukuru sana na utaendelea kuwa role model kwa kizazi hiki na kizazi kikubwa pengine ambacho kinafuata. Na baada ya kuwa connected alumni ndani ya shule, wataendelea kukukumbuka zaidi na zaidi na zaidi. Naomba usiache, usituache na usiwe mbali na sisi. Mheshimiwa mgeni hapa, umetoa mipira, umetoa pongezi. Mimi nianze na pongezi. Pongezi yalikuwa ni maneno, lakini maneno ambayo yanaamsha pale ambapo palikuwa panasinzia ndani ya nafsi yetu. Tutakwenda kufanya vizuri zaidi kwa sababu tu ya maneno ya kutukuza na kutupongeza kwa kidogo ambacho tumekifanya, na kuahidi tutafanya vizuri zaidi. Ndugu mgeni rasmi, umetoa zawadi material, umetoa mpira, umetoahidi tutaenda kumpokea ng'ombe hapo nje. Mimi nikushukuru sana. Sikuwahi fikiria wala sidhani kama kuna staff member wangu yoyote ama mwanafunzi yoyote ambaye alidhani mgeni rasmi angetutendea mengi makubwa kama alivyotenda. Naomba tupige makofi matatu ya nguvu kushukuru hilo. Hapana, hapana, form 6. Twende tuanze. 1, 2, 3.